Huu ni ushuhuda wa Rachel na Zipporah Mshala kutoka Zambia. Na hii ni sehemu ya 7. Sehemu hii tumeiachia rasmi Januari 2022, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ninayekualika katika mwendelezo ni mimi muandaaji na msimuliaji wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu. Biblia inasema katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Neno hili la Mungu linagusia juu ya falme za giza, kwani hupigana nasi kwa namna au jinsi yoyote ili tu tuishie kuzimu. Sehemu hii utapata kuona namna falme za giza hazilali ili kushinda vita. Kumbuka, mafunuo na maono haya yote hayakuonyeshwa ndani ya siku moja, bali tofauti tofauti kuanzia mwaka 2010 hadi 20 na Bwana Yesu Kristo. Na si ya kutunga wala hadithi, na si uongo. Natumai utaongozwa na Bwana pindi usikiapo. Kama tusipovaa silaha zote za Bwana ambazo ni maombi, neno la Mungu, kuhubiri Injili, kusema kweli, haki na imani, hatuwezi kumshinda adui, kwani amejipanga. Nilikuwa katika sala karibu saa 12 jioni niliposikia kelele nyingi. Ilikuwa kama kulikuwa na farasi wengi wanaoendeshwa na kama umati mkubwa wa watu walikuwa wakikimbia kwa haraka sana na kupiga kelele. Nilishtushwa na nilifikiri kitu kama vita vilianza. Karibia niamke na nianze kukimbia pia kuokoa maisha yangu, lakini ghafla nilitambua kuwa sikuwa katika mwili tena, lakini nafsi yangu ilikuwa katika roho. Nilikuwa nimevaa vazi jeupe na nilimwona malaika. Malaika alikuwa akionyesha mwelekeo ule na kupiga kelele akisema, "Angalia, angalia, sauti inapotoka pale." Niliangalia na niliona idadi isiyoelezeka ya mapepo aina zote, maumbo, rangi, ukubwa, safu na utaalamu. Wengine walikuwa na pua zisizo na umbo lolote lakini refu. Wengine walikuwa wakiruka kama vyura. Wengine walikuwa na mabawa. Wengine walikuwa na rangi na bado wengine walikuwa na umbo kama wanadamu na hata wamevaa. Walikuwa wakija duniani huku wakipiga kelele. Walikuwa wamepewa kazi mpya na shetani na walikuwa wamekuja duniani ili kutimiza. Nilimwona shetani akiwapa maagizo. Kuna mageuzi mengi duniani. Moto wa Roho Mtakatifu unaoendelea duniani na siupendi. Watu wengi sasa wamegeuka kutoka kwenye njia zetu kwa sababu njia zetu zimefunuliwa. Na watu wengi wanaenda kwa yule mtakatifu na anawapokea. Tunawapoteza watu wetu. Tunahitaji zaidi roho huku kuzimu. Kwa hatua hii niliona shetani akipiga kelele kama mnyama mwenye njaa. Alikuwa na meno makali na makucha marefu kwenye mikono yake. Niliona damu inatoka kinywani mwake na alipiga kelele kwa hasira. Nendeni duniani, tumieni njia zote ambazo watu wanajua hazina hatia. Watadhani wapo kwenye njia sahihi, lakini kumbe sio. Na wakianguka kwenye mitego yetu haitojalisha, lazima wataishia kuzimu. Vigeuzeni vitu, vigeuzeni kama hatima zetu zilivyogeuzwa.
Wafanye waharibike kama sisi tulivyoharibiwa milele. Leteni wengi kadri iwezekanavyo, haijalishi ni vijana au wazee, vipofu, viziwi, vichaa au viwete, mradi ni wanadamu katika mikono yangu. Nitakuwa radhi sana. Wafagieni wote kuzimu, msimwache mtu yeyote nyuma. Wafagieni kuzimu wale waliomjua Yesu, kwani ndiyo adhabu yao itakuwa kali zaidi. Wakati wapumbavu hawa wanageuka kwa Yesu, ninahisi hasira zaidi, kwa kuwa hawasikilizi tena miziki ya kidunia na nyimbo za Kikristo zenye biti za kidunia. Tengenezeni nyimbo zinazoonekana kama ni za Kikristo, lakini kumbe hazina Roho Mtakatifu ndani yake. Nyimbo hizo ziwe maneno matupu tu yasiyo ya kiroho, kwa sababu yule mtakatifu anataka kuabudiwa kwa roho na kweli. Nyimbo hizi hazitakuwa na athari katika maisha yao ya kimungu, lakini watawaacha tu kuhisi kuridhika katika mwili wao. Na kwa sababu hawawezi kuangalia vipindi vya kidunia kwenye TV, wafanye wasome vitu vya kidunia. Ho, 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 ho. Wapumbavu, badilini mambo ya kidunia kwa kuandika ili wawe na udhuru wa kusoma. Watasema kuwa sio TV ya kidunia, lakini maandishi haya yatakuwa na athari sawa na TV. Upendo wao kwa ulimwengu utawaleta moja kwa moja kwangu. Watajidanganya wenyewe na kufikiri kuwa wapo sawa, lakini bado wamefungwa katika dhambi kwa njia tofauti. Kwa kuwa hawatatazama TV za kidunia na wataangalia sinema za Kikristo tu. Wafanyeni wasiache kuzitazama na wakose muda na Mungu. Wao watafikiri wanachofanya ni sawa kwa sababu ni cha kimungu. Watakapopata ufahamu, Yesu atakuwa mbali nao na hawatakuwa na uhusiano naye. Kisha nikaona pepo aliyekuwa na mjeledi mrefu. Alikuwa akiwapiga nao Wakristo ambao maisha yao ya maombi yalikuwa dhaifu. Alipompiga mtu huyo, alianza kupunguza kuomba. Alipompiga nao tena, alianza kuwa mvivu wa kusoma neno, na alipompiga na mtu anapogundua, anakuwa amechelewa, kwani tayari amekaukiwa kiroho. Ndiyo maana Biblia inatuagiza tuombe bila kuchoka. Kisha nikaona cheo fulani cha mapepo ambao kilipelekwa kushambulia nyumba fulani. Walikuwa wakikaribia kwa kasi ya haraka, lakini walipofika karibu, ilikuwa kama ukuta usioonekana ulikuwa unaozuia, kwa sababu watu waliokuwa ndani ya nyumba hiyo walikuwa na maisha ya maombi. Shetani aliendelea kusema, hakikisha kwamba watu wengi katika nafasi za ushawishi ni wa kwetu, ili waweze kuwasajili na kuleta watu kwetu. Hata walimu wa chekechea wafanyeni wawafundishe watoto mambo yetu, wachafue akili za watoto wakiwa na umri mdogo. Mashuleni hakikisheni michoro kwenye vitabu haivai vizuri na zinaonesha mambo mabaya kama ni sahihi. Choreni wanawake wakiwa wamevaa suruali katika vitabu ili wasichana wadogo waweze kufikiri ni kawaida wanawake kuvaa suruali. Waambie mawakala wetu kutoa kazi za shule ambazo zinahusisha kujifunza mambo ya kidunia kutoka kwenye TV. Ha, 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 ha. Leteni dunia kwenye ufalme wangu. Wafanye watu waniabudu, wasimwabudu Mungu. Na kwa nyie ambao mnajifanya kuwa ni wanadamu, fanyeni mambo ya kidunia ambayo yatafanya watu waige, kwa sababu wanapenda kuiga kutoka kwa wengine. Fanyeni mambo ambayo Yesu ameyakataza, yawekeni kwa namna ya kuvutia. Ongeleeni kuhusu sinema mpya kwenye TV na kuwafanya wajisikie kama wamepitwa na kamwe hawatagundua.
Tumieni hasira ili kuwaharibu. Kwa wale Wakristo wenye nguvu, fanyeni mtu afanye kitu ili kuwafanya wakasirike, aidha kazini, shuleni, nyumbani au hata kwenye masoko. Tengenezeni utani na vichekesho vibaya, na vitafanya watende dhambi kwa kuvicheka, na wasipocheka waambieni wapo serious sana, na hii itawafanya wajihisi vibaya na watacheka siku nyingine. Fanyeni njia yeyote kuwafanya watende dhambi. Biblia katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 10 hadi 12 inasema, katika kinywa kile kile hutoa baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Kisha nikaona shetani amesimama juu ya mnara mrefu sana, amevaa vazi jekundu na la bluu. Alikuwa akichunguza kazi yote na jinsi ilivyokuwa mipango yake ikifanya kazi. Na niliwaona watu wa kila aina wakifanya dhambi za kila namna, uasherati, wakisikiliza miziki ya kidunia kwa sababu walikuwa wameanguka kwenye mtego na kadhalika. Na shetani alikuwa akiwapa mapepo tofauti maagizo. Bwana ametufunulia jambo hili ili kwamba tusiweze kuangukia kwenye mtego. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu Kristo alikuja. Nilipokuwa mbele zake, nilimwabudu na akasema, nina mengi ya kukuonyesha. Ndani ya sekunde tulikuwa tupo kwenye ulimwengu wa giza au ulimwengu wa kishetani, lakini niligundua kuwa sikuweza kuona chochote. Bwana akanyanyua mkono wake juu na kisha chini, na ilikuwa kama pazia lilikuwa limefunguliwa, na nikaanza kuona kila kitu. Niliona kilichoonekana kwangu kama mkutano, na kulikuwa na watu wengi maarufu ulimwenguni. Walikuwepo viongozi wa kanisa, wanasiasa, wanamuziki, waigizaji na watu wengine wengi wenye ushawishi mkubwa duniani. Walikuwa ni kutoka jamii na nchi tofauti kote duniani. Nilimwona shetani amevaa nguo nyingi kama mkuu, na alikuwa akiwaambia akisema, unajua kwamba mimi ndiye niliyewaweka katika nafasi yoyote mliyokuwa nayo sasa. Tumieni hizo nafasi kwa utukufu wangu. Niliona kwamba aliwaacha wale ambao watafanya kazi kwa ajili yake kuwa katika nafasi kubwa zaidi, kwa sababu alitaka dhambi izidi duniani. Pia alitaka watu hawa watekeleze ajenda fulani ya shetani kwa ajili yake. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, asiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Hii inamaanisha kwamba anasimamia nafasi kubwa zaidi za watu ulimwenguni. Ila si kila mtu katika nafasi kubwa au uongozi yupo chini ya shetani, lakini nawaambieni, ni wengi wao wanapaswa kufanya ajenda ya kishetani kwa shetani. Niliwaona wanamuziki wakiwakilisha albamu zao za hivi karibuni mbele ya shetani. Kwa kundi la kwanza nililoliona lilikuwa la wanamuziki wa reggae, na walikuwa wamesuka rasta. Walianza kuweka albamu zao mbele yake, na alikuwa akizikataa baadhi na kuzikubali baadhi. Alimwambia mtu mmoja, kwa nini unanionyesha wimbo huu? Je, unafikiri wimbo huu unastahili kuonyeshwa kwangu? Maneno haya hayatukani vya kutosha. Haitawafanya watu kuwa na mawazo machafu, Nenda na kafanye kuwa chafu zaidi. Nilidhani tayari umejua nini cha kufanya. Kwa nini ni lazima kukumbusha kila wakati? Ibilisi alikuwa na hasira sana, na uso wake ulikuwa umeanza kubadilika kama mnyama. Alisema, nataka kukamata roho na kuwapeleka wote kuzimu. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Bwana huzuia mziki wowote wa kidunia, uwe wa taratibu au mziki wa haraka. Kama wimbo haumtukuzi Mungu, ni utukufu wa shetani. Hii ni sawa kwenye TV, vipindi vya kidunia. Inazuia uhusiano wa mtu na Mungu. Hii ni sawa na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 inaposema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Baada ya wanamuziki, shetani akabadilika kuwa mtu aliyetisha na mwenye nguvu. Kisha niliona mlango unafunguliwa na umati wa wanaume na wanawake waliingia ndani. Walikuwa wote wamesimama mbele yake. Alikuwa akiwalazimisha waseme mambo waliofanya kwa ajili yake. Alimchagua mmoja wao kwa hasira. Alikuwa ni mwanamke mdogo na akaenda na kupiga magoti mbele zake. Lilian, kuna siku hii wiki iliyopita kulikuwa na wanafunzi wawili wa kiume walikuja kufanya kazi za shuleni na wewe katika hosteli yako shuleni. Na siku hiyo uliamua kufunga kitenge na kufunika mwili wako. Kwa nini? Kwa nini umefanya kitendo hiki kibaya mbele yangu? Ulipoteza wakati wa thamani sana kuwafanya wawe na tamaa, kuharibu nafsi zao na kuwafanya watu wawe na dhambi. Najisikia kutapika mnapopoteza fursa adimu kama hizi. Wakristo hupoteza nafasi nyingi za uinjilisti na kufanya mapenzi ya Bwana wao, lakini hatuwezi kuwa kama wao. Hakika wakati kwetu ni wa thamani sana. Nimewaagiza wanawake kuvaa nguo ambazo zinawafunua sana. Wataona kila kitu kwenye miili yenu. Vaeni mavazi ambayo yanafunua miili yenu, kufanya maumbile yenu yaonekane. Vaeni sketi fupi, vaa suruali, pakeni lipstick tunazozitengeneza. Mtu akivutiwa na wewe tu, tunamtumia maneno ya kimapepo na muda si mrefu wataanza kuwafikiria na kupiga punyeto, na tutakunywa mbegu zao kama ishara ya ushindi. Akaendelea, wafanye watu waanze kuvaa kama sisi. Wao hawajui kwamba wao wenyewe wanajitoa wenyewe kama dhabihu kwetu. Itakuwa rahisi kuwaua kwa sababu hawatakuwa na ulinzi wa damu ya yule mtakatifu. Wafanyeni waanze kutumia nywele tunazozitengeneza hapa. Waache waweze kubadilisha picha ya Mungu na kuzuia wokovu wao wenyewe. Tutashinda vita hivi. Waache watumie nywele zetu bila kujua, kwa kuwa zitawapa waume wa kiroho. Kwa wale walio tayari olewa, basi hasira na uchungu katika nyumba zao zitawale. Kwa baadhi yao hata fungeni na matumbo yao wasizae, bila kujua wanatoa dhabihu ya matumbo yao kwetu. Waache wafanane na watu wa ufalme wetu kwa kuchora nyuso zao. Wao ni wa ufalme wangu. Yaache maovu tunayoyaweka kwenye nywele bandia yafanye wanaume wawatamani na kuanza kufanya dhambi za kila namna. Waache watake mambo yote mabaya ya ufalme wetu. Watu wengine wanasema kwamba unaweza kuombea nywele hizi, lakini nawaambieni sasa, hakuna kinachotokea wakati unapoombea nywele zao. Bwana hataki hili kwa watoto wake. Ina mtego kutoka kwa shetani kuwapeleka watu kuzimu. Kaa mbali nazo. Sisi pia tulikuwa tukifanya mambo haya kabla ya kujua ukweli, na lazima tumtii Mungu. Ibilisi aliendelea, Kwa ninyi mnaojifanya kuwa watakatifu, hakikisha mnawazungukia kwa kuwalaghai. Mnawashika mikono yao na kuwanenea maneno kwao. Hakika watalipa bei ya kuwa Mkristo wa vuguvugu na kulala nao na kuharibu imani yao. Na nyie vijana, nendeni na wafanyeni wasichana waanze kuwafuata na waseme maneno ya kimapepo, na watadhani wanawafuata kwa akili zao wenyewe, lakini ni wewe unayewavuta kwako. Mkiwa mashuleni, jifanye unataka kusaidiwa na somo fulani, lakini hakikisha muwe mnazungumza majadiliano machafu nao. Dhibiti dhambi na kufanya uasherati. Kwa wasichana wajinga watakuwa na roho zao zilizofungwa katika ufalme wetu na tutawadhibiti. Kisha nikamwona shetani akibadilika kuwa kijana na akaketi juu ya kiti cha enzi, na alikuwa akifanana kama vile mwanadamu wa kawaida. Na mlango ulifunguliwa na pepo, na niliona watoto wengi wanaokuja kusimama mbele ya kiti cha enzi. Hawa watoto walikuwa wakifanya kazi kwenye ufalme wa giza. Bwana amesema kuwa Ibilisi sasa analenga kuwaleta watoto katika ufalme wake. Hii ni kwa sababu watoto wanaaminika na hivyo wanaweza kutekeleza kazi za shetani kwa urahisi. Baadhi ya watoto walikuwa wamevaa nguo za kawaida na baadhi yao sare za shule. Walikuwa ni wavulana na wasichana. Ibilisi alikuwa akichunguza jinsi walivyovaa na kuwauliza maswali. Aliwauliza nini walichofanya katika wiki moja iliyopita na jinsi walivyoweza kuwafanya watu watende dhambi. Nilimsikia kijana mmoja anasema, nimeweza kumpata rafiki yangu Mkristo kwa kumfanya awe mraibu wa michezo ya kompyuta. Baada ya kutoka tu shule, mimi nilimwambia aje na kucheza game. Wakati mwingine angeweza kusema kwamba hawezi kuja kwa sababu alitaka kusoma kitabu kitakatifu, yani Biblia. Nilicheka na kumfanya ahisi kuwa mjinga kama vile alivyonielekeza, na yeye akaanza kuja kucheza kila siku. Nilimfanya acheze michezo mibaya ya game, na sasa maneno ya kimapepo kutoka kwenye game yamemfanya aanze kuwa na kauli chafu pia. Ibilisi alikuwa na furaha sana na akacheka kwa sauti kubwa. Ha, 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 ha. Alicheka sana kiasi kwamba machozi ya furaha yalimtoka na aligusa ardhi akicheka. Alisema, ni rahisi kuangusha ubinadamu kwa kuwafanya wasisome kitabu kitakatifu na kuwafanya wajisikie kuwa wapumbavu. Waache wasahau kitabu kitakatifu na kuzingatia mambo yetu badala yake. Ikiwa hawatasoma kitabu kitakatifu, hawatajua kitabu hicho, hawatajua ni njia ipi iliyo sawa. Kisha shetani alihamia kwa msichana mdogo wa miaka 8. Akashika nywele zake na kusema, kwa nini hubadilishi mtindo wa nywele zako mara nyingi sana? Unafikiri utawavutiaje watu na kuanza kukuiga? Hakikisha unawahamasisha wabadili muonekano wao wa asili. Kisha nenda kwa rafiki yako na mtembelee na kuvaa sketi fupi na kumshawishi rafiki yako kuanza kuvaa kama wewe. Na atamwomba mama yake amsuke mtindo wa nywele kama wako. Watumishi wangu watiifu watapata tuzo zaidi. Nitakupa utajiri ili kukidhi mioyo yenu. Cha kufanya tu ni kuwakamata wote. Akaendelea, na nyie wasichana wangu wadogo, mnapokuwa shuleni, fanyeni nguo zenu zionekane za kimtindo kwa kuzifupisha. Watasema ni sare tu, na hivyo haiwezi kuwa dhambi kwa kuwa ni fupi. Kwa hiyo na wao watafanya hivyo kwa njia ile ile, kwa kuwatupia maneno ya kimapepo na wavutiwe na wewe na kuwashawishi zaidi. Wekeni maneno ya kichawi kwenye chakula chao.
Na kashirikiane nao kwa kila muda si mrefu, na wao wataanza kufanya dhambi. Wengine wataanza kupata njozi za ajabu na wataanza kufanya kazi kwenye ufalme wetu. Aliendelea, kwa nyie vijana wangu wadogo, nyoeni mitindo ya kidunia kichwani penu na waache wakopi na wafanane na watu wa kwenye ufalme wetu, na sisi tuwe mmoja wao. Kwao hawatatambua hili. Ongeleeni juu ya mpira pamoja nao, wafanye dhambi na watataka kuiangalia, na itakuwa Mungu wao. Wavulana wangu na wasichana, shuleni baadhi yenu mnapaswa kujifanya kuwa hamna pesa ili wasiweze kugundua, lakini baadhi yenu hakikisha daima mna pesa nyingi shuleni. Wakati wanakuuliza, danganya kwamba ulipewa pesa hizo nyumbani. Wataanza kuwaza jinsi unavyoweza kuwa na pesa nyingi. Waleteni watoto wenye tamaa ambao wana njaa kwa ajili ya fedha katika ufalme wangu. Tutawatoa kafara baadhi ya watoto wa Kikristo, hasa wao. Tutawaua kwa haraka na kuhakikisha hawawezi kurudi kwa Mungu. Tutawaangamiza kwa sababu hawataki kuomba. Mkuu wao anasema kuomba bila kuchoka, lakini sasa nawaambieni kukamata bila kuacha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Wakati Bwana anatuonya sio kupanda hofu, lakini kutujulisha kwamba hatuwezi kulala katika vita kali sana. Biblia inasema tunapaswa kuomba bila ya kukoma. Je, si silaha ya kushinda mbinu za shetani? Tunapaswa daima kusonga mbele kwa roho na kuomba kwa wale waliokuwa gizani. Vyakula vimekuwa ni silaha kubwa pia ya adui ya kushinda vita. Bwana Yesu alitaka vyakula vyote na kuturuhusu tuvitumie, ila kuna umuhimu wa kukiombea chakula chochote, hasa vya viwandani. Nilikuwa nikisali katika roho, kisha Bwana akanifungua macho na nikaona maono haya. Bwana akaniambia kwamba wingi wa vile ambavyo watu wengi wanafikiri ni vyakula vya kufungasha, yani take away, ni aidha nyama ya binadamu au watoto. Bwana alisema kuwa pia huviwekea maneno ya nguvu za giza na kuwafanya watu wawe wavivu katika sala. Baada ya kula chakula hicho, utaanza kuwa mvivu katika sala na watatumia fursa hiyo kuharibu safari yako ya Ukristo. Alinionyesha jina la kampuni maarufu ya kitaifa ya kufungashia chakula na kuuza kwa watu na kuniambia kuwa wanageuza watoto kuwa kuku na kuiuza kama bidhaa yao. Wanataka kuwafanya watu kula nyama ya binadamu kwa sababu Mungu hatapendezwa na hilo, ni kinyume na Bwana, na kwa sababu pia wanataka kuuharibu wanadamu. Maombi na utakaso wa chakula ni muhimu sana, kwa sababu Bwana anaweza kukibadili kuwa chakula halisi wakati unapoomba na pia kuharibu maneno yote yaliyonenewa. Kuishi kwa kukosa ufahamu ni kutangaza kushindwa, kwa sababu mipango yao yote itafanya kazi dhidi yetu. Nikiwa katika roho bado, Yesu pia alinipeleka chumba cha maiti, yani mochwari. Alitaka nionyeshe kitu. Tulisimama nje ya mlango. Niliona wanaume wanne wameshika mfuko mkubwa. Walikuwa wawili upande mmoja na wawili upande mwingine. Niliweza kuona mafriji ya kuhifadhia maiti, na hawa watu walikwenda nje huku wameubeba mfuko huo. Walionekana wamebeba kitu kikubwa, na kwa sababu tulikuwa mochwari, nilifikiri walikuwa wamebeba mwili wa mtu. Nilipotazama kwenye mfuko, niliona vipande vya kuku, miguu ya kuku, vidari vya kuku na kadhalika.
na hata damu ilikuwa ikichuruzika kutoka kwenye mfuko wa ajabu. Nilikuwa na hofu sana na hakuna neno lililotoka katika kinywa changu. Nilipoangalia, kundi lingine la wanaume wanne pia lilipita wakiwa na mifuko yao. Kisha ghafla nikaona nyama hizo katika friji na maduka ya kuuzia nyama. Bwana hatuambii mambo haya kama maelezo tu, bali anatuambia mambo haya ili tuweze kuomba dhidi yao na kuharibu kazi ya shetani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hatupaswi kamwe kuchukulia safari ya kwenda mbinguni kuwa ni rahisi, lakini tunapaswa kujaza maisha yetu kwa sala nyingi kama vile Biblia inasema, kuwasilisha kwa Mungu, kupinga shetani na atakimbia kutoka kwako. Roho Mtakatifu anafunua kuwa kuwasilisha ni kuomba na kutaka mapenzi ya Mungu, na ili kuruhusu mapenzi yake kushinda mapenzi yetu, pinga na kukataa kila kazi ya shetani, naye atakukimbia. Ni muhimu sana kuombea chakula kabla ya kula, ikibidi hata kabla na baada ya kula, ili visilete madhara kwako. Kwenye maono ya usiku nilioneshwa na Bwana falme ya kuzimu iliyopo hapa duniani. Alinionyesha chuki kuu ya adui kwa wanadamu. Alinionyesha jinsi mapepo wanavyopenda kutoa kafara za wanadamu na kuzibadili kuwa chakula. Nilimwona pepo akiwa na mwili wa binadamu ambaye wamemtoa kafara na mawakala wa shetani. Hawa mapepo walihakikisha walikaa na mwili huo hadi pale alipoanza kuoza. Alipoanza kunuka na kuoza, waliusemea maneno yao ya kimapepo na ghafla ukabadilika na kuwa samaki. Kisha maono yakabadilika na tazama, nikamuona mwanamke akiwa amemshikilia mkono mtoto wake wakiwa wanaenda kwenye mgahawa. Akaagiza samaki. Nilijua mara moja katika roho kwamba alikuwa ni yule maiti aliyebadilishwa kuwa samaki. Mwanamke alinunua na akaanza kula na mwanaye, na alikuwa akitoa hata mifupa kutoka kwenye samaki huyo bila kujua kuwa alikuwa anakula nyama ya mtu. Ilikuwa ni jambo la kusikitisha kuangalia, kwa sababu nilijua wazi nini kimefanyika. Pia niliona mapepo yakifyonza damu kwenye miili ya binadamu na kubadilisha kuwa sosi, ama tuseme nyanya ya kuweka kwenye chakula. Kulikuwa kuna mashine nyingi za kutengeneza bidhaa chini ya dunia, kama vile mashine za ice cream. Kisha katika roho nilipelekwa mahali pa kuuzia chakula na niliona wakiwa wanapika sausage zilizoonekana zimekaangwa vizuri na zinapendeza. Ila nilipoangalia vizuri, niliona zikijisogeza zenyewe kwenye kikaangio juu na chini, kama vile zilikuwa zinapumua. Zilikuwa na uhai. Kuna haja ya kuomba zaidi. Katika maono usiku, Bwana alinionyesha duka maarufu la chakula na nyama yake. Niliona mochwari iliyounganishwa na duka hilo. Kulikuwa na watoto katika friji na wengine walikuwa wanakufa, wakati wengine walikuwa bado wana uhai na walikuwa wakilia. Baadhi hata walikuwa na kamba za mrija wa chakula zilizounganishwa nao. Wale ambao walikuwa bado hai walianza kuwa wa kijivu kutokana na baridi katika friji. Mlango wa mochwari ulikuwa wazi na kulikuwa na mtu aliyesimama hapo. Alikuwa amevaa kofia ya shefu, yani mpishi, na kanzu nyeupe, na alikuwa na kisu mkononi mwake. Mlango wa mochwari ulitengenezwa kwa kioo na aliweza hata kuona madoa ya damu kwenye mlango. Mtu alienda kuua watoto ambao bado walikuwa hai. Mochwari hii inaweza kuonekana tu kwa roho na sio kimwili. Watoto waliuawa, waligeuzwa na kuwa kuku na kuchukuliwa na kwenda kukaangwa.
Bwana pia alinionyesha vyakula vingine kama vile crisps ambazo zilikuwa kama vile zilivyoonekana, lakini zimegeuzwa kutoka sehemu mbalimbali za miili ya wanadamu. Bwana anatuambia uchafu huu wa pepo ili tuweze kuomba kwa umakini kwa kila kitu. Ibilisi anaweka vielelezo vingi katika mambo haya kutuangamiza kiroho. Vita dhidi ya wokovu wako ni halisi. Ibilisi ni mwovu sana na anataka kuwa najisi wanadamu iwezekanavyo. Bwana ana uwezo wa kugeuza vitu hivi kuwa chakula halisi na shetani kushindwa. Si kila kitu kinachofanywa chini ya dunia, lakini hata kwa vile ambavyo havitengenezwi hapo, shetani anahakikisha anaviharibu na kuvinajisi. Bwana alinionyesha mapepo walikuwa wakienda masokoni na sehemu mbalimbali za kununulia bidhaa. Walikuwa wapo katika roho, kwa hiyo hakuna mtu aliyeweza kuwaona. Niliwaona walikuwa wakishika bidhaa mbalimbali na kuhakikisha kuwa wanazinajisi. Waligusa hadi punje za maharage. Amka sasa na uchukue hatua ya kuomba. Shetani hana nguvu kwa ajili yako. Hii siyo kwamba ni kwa ajili ya kutisha mtu yoyote au kusema tusile baadhi ya vyakula. Hapana. Kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 11 kinasema, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Na mistari mingine mingi inaonyesha kwamba aina zote za vyakula ni vizuri kuvila, ila kila wakati unapovila muombe Mungu kwa ajili ya chakula hicho. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana, atakibadilisha na kuwa chakula halisi. Bwana alisema wanaweka maneno ya kichawi kwenye vyakula ili watu wawe dhaifu kiroho. Ndiyo maana utakuta kuna watu wanaona ugumu kufunga, wanakushika kiroho kwa sababu ya kushindwa tu kuombea chakula kwa usahihi. Bwana alisema hatupaswi kamwe kupuuza kuomba kwa ajili ya maji ya kunywa, kwa sababu pia yanatiwa unajisi. Ibilisi anajua watu hawaombei maji kabla ya kunywa, hivyo ni amefanikiwa katika mipango yake, isipokuwa tunaposali. Bwana alinifunulia kitu kuwa kuna vitu vinawekwa kwenye chakula na kuwafanya watu washindwe kufunga. Yesu alituambia kuna mambo mengi yanayotumika duniani ambayo yanafanywa kwenye ufalme wa shetani na yanafanya mtu umilikiwe na shetani. Alituambia kuna mambo mengi ikiwa ni pamoja na chakula, vinywaji, nguo. Shetani ameingia ndani kila mahali. Ndio sababu Wakristo wanapaswa sana sasa kuinuka katika sala. Tutaishia hapo kwa sasa. Tafadhali usikose mwendelezo. Tutaendelea, ushuhuda huu haujafika mwisho. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Tutaangazia kwa kina kuhusu fashion, ama unaweza ukasema mitindo. Je, unafahamu kuwa mavazi, yani nguo tunazovaa, zinaweza kuwa na maneno ya kipepo kwa ajili ya kukuangamiza? Basi usikose katika sehemu inayofuata kufahamu zaidi. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa ndugu wawili kutoka nchini Zambia, Rachel Mshala pamoja na Zipporah Mshala. Sehemu hii ya ushuhuda tumeiachia rasmi Januari 2022, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba hizi. Kama una maswali, maoni, mapendekezo ama unahitaji kutuma sadaka ili kuwezesha maandalizi ya kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 294335. Asante kwa kufuatilia, tukutane kwenye mwendelezo.